Hello guys. So, kwanza I'm very excited kuwa part of this. Unajua it's a big thing for Nandy. It's a big thing for kwa tasnia yetu. Najua kwanza kabisa tu nimpe maua yake kwa sababu kufanya kitu kama hiki kwa mwendelezo akiwa ni anakibeba yeye, it's something ambacho it should be appreciated kwa sababu ni sio kitu rahisi, niseme tu. So this is actually my second time kuwa kwenye stage ama platform ya Nandy Festival. First time nafikiri nilikuwa bado naanzaanza, and then nafikiri Nandy alinipa hiyo nafasi ya kuweza kuperform kwenye platform yake, na this time around tena nimepata kuweza kupata nafasi ya kumsupport tena. Kwa hiyo I'm actually really looking forward to it, na nafikiri show zetu mnajua sio ndogo ndogo na kazi zetu tunazichukulia serious sana. Kwa hiyo hatui kama panya, tukifanya kazi lazima mtatukumbuka. Na mi niseme tu kwamba nakuja nyumbani kwenye platform ya Nandy Festival. Mi nafikiri wana Mwanza wajiandae, kwa sababu mimi nafikiri tumejipanga vizuri.
Kabisa.
Ya kwanza kabisa nimejiandaa vizuri kwa ajili ya hii Nandy Festival ya Mwanza.
Sauti, sauti.
Nimejiandaa vizuri na hii ni mara yangu ya pili naenda kuperform Nandy Festival. Mara ya kwanza nimeperform Kigoma, so nimepata experience jinsi festival zinavyofanyika. Kwa I hope Mwanza nita improve zaidi na maandalizi yapo vizuri kabisa.
Vazi ulovaa, angalia kule kamera.
Eti Danande nisaidie. Mwache. Well, kama tulivyosema, of course, yeah, kama tulivyosema tunasema tena.
Basi msaidie kama ulivyosema.
Hili vazi ni vazi special kabisa kwa rais wetu kipenzi, mama yetu Samia, and tuko hapa kuliwakilisha mataifa yote walione vazi la mama yetu la suti linavyong'ara. Hatujaishia hapa, tumewaambia tuna rangi tofauti tofauti kama mnavyoona the African Princess, mtoto wetu kabisa, tumeona sio mbaya na yeye akipendeza na vazi la mama yetu. Yeah.
Kwenye show itakuwa mambo hivyo ama itakuwa
Sasa si uje?
Pendeza lakini. Umependeza lakini. Nandy, labda kumalizia ungetusaidia jambo moja kwa sababu wasanii wanakuja makundi makundi.
Amependeza ya.
Hebu tutajie orodha ambayo itakuwepo kule.
Orodha ambayo itakuwepo kule. Okay. Kama mnavyotuona hapa kuna Stamina, kuna Sarafina, kuna Yami, nipo mimi mwenyewe, Baba Kenaya, Lunya, Moni, Jomakin, Maua Sama, Sho Madjozi. Mungu wangu, mbona kama nasahau? Jamani, tuko wengi, tuko wengi. Kwa ambaye nimemsahau na tumepost na matangazo yanatangazwa, watu wa Mwanza najua list wameshaisikia.
Yeah, Rich Mavoko.
Rich Mavoko, you see? Yani tupo wengi na surprises zipo za kutosha. Kwa hiyo watu wa Mwanza msikose. Tunaanza kuperform mapema kwa sababu kila mnaomuona hapa wakongwe, kwa kila mnaoona hapa hamna mtu ambaye aperform chini ya masaa mawili. Sasa hiyo show inabidi ianze saa ngapi? Stamina tulikuwa tunabishana bishana kidogo. Ametoka kuimba na bendi akasema naomba afunge show ila perform Masasi.
Masaa 6.
Na nani tutegemee utaperform Mwanza na hiyo nguo ya Mama Samia?
Hivi wewe
Sasa ndio
nikwambie tu hii ni swali, okay, ni swali zuri. Umeniuliza kwamba kama nitaperform na nguo hii ya Mama Samia. Hili vazi ni vazi special sana na ni vazi ambalo halihitaji heka heka na ni vazi ambalo linahitaji kuheshimiwa kwa hali ya juu. Simaanishi kwamba performance haina heshima, lakini namaanisha kwamba hili vazi, umeona kama tulivyo hapa, tumekaa na ndugu zetu waandishi wa habari kama mama ambavyo anavyokaaga katika mikutano yake na waandishi na wananchi. Hapa tumekosa tu wananchi. Kwa hiyo vazi linabidi liheshimiwe. Kwa hiyo popote utakaponiona niko kwenye shughuli zangu za kimkakati kama hivi, basi tegemea kuwa pia na vazi la Mama Samia.
Mimi na swali kwa Billnass hapo. Billnass, ile video ya Yami na Mbosso wakati imeenda viral sana, kuna comment yako pale uliandika kwamba kosa Hutaki kutoa, unadunduliza. Sasa kwa sababu Yami yupo na mama yake yuko hapo katikati, tuambie sasa imetoka posa tayari au inakuwaje?
Ndio. Mimi bwana Mbosso ni mshikaji wangu sana. Yami ni uzao wetu. Kwa hiyo ni binti yetu na ni moja kati ya wasanii mahiri na ni moja kati ya msanii ambaye nampenda sana kama ilivyo kwa Mbosso. Kwa hivyo wametoa wimbo wao mpya na ni wimbo ambao naupenda sana. Sasa nikizungumzia posa sio ya kumuozesha. Nilikuwa nazungumzia posa kwa maana kama ambavyo wanaona video yao kwenye video ya huo wimbo napaswa kuwepo kama mzazi napokea posa. Lakini sasa mpaka sasa simuelewi bwana Mbosso, kona zimekuwa nyingi, kwa hivyo tusubiri. Lakini wametoa wimbo mmoja mzuri sana na mimi ni moja kati ya watu ambao unaweza ukaniona kwenye video ya huo wimbo.
Acha basi.
Kwa mambo ya posa yote yatakuwa huko.
Nandy nao umeridhia lile swala Bebana bebana zile mashabiki wanasema kwamba watu wana mahusiano ya kimapenzi.
Kuhusiana na nini? Hiyo kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi sijaona. Mimi ninavyojua kama zao langu, kama mdogo wangu ni mtoto mdogo sana huyu.
Yami kacheka. Umeona Yami?
Ni mtoto mdogo sana.
Natamani Young Lunya pia aongee.
Kwa kweli.
Na swali hapa naomba niulize. Ya, kwa Young Lunya. Nataka unipe kwa wasanii ambao wanafanya show kwenye stage pale, mashabiki wamekuwa wakisema wasanii mnawaimbisha sana watu ambao wamekuja kuangalia show. Mnawanyosha sana mikono. Mnawaimbisha sana mikono nini. Kutakuwa kuna masaa mawili ya kuperform pale. Kwa wewe na kuhusiana na hii kauli ambayo watu walikuwa wakizungumza, unaizungumziaje na unajipangeje?
Mi kama ushawahi kufuatilia show zangu sijawahi hata siku moja kusema mikono juu. Watu wanainuaga tu wenyewe. Umeona? Na kuhusu kuimba mimi nachanaga tu, watu wanachanaga na wenyewe. Kwa hiyo yani sijawahi kuambia mtu yani I think Yeah.
Imbeni nyinyi.
Bora
Okay. Nafikiri science ya muziki ya kuperform na watu kushangilia wherever ni kutokana na wewe unachokifanya stage. Mimi siamini sana mpaka umwambie mtu. Hasa mtu kama hataki kunyanyua mikono hawezi kunyanyua. Hata mara nyingi naonaga watu wanaosemaga mikono juu, mara nyingi hainukagi mikono yote. Watu ambao mikono inainukaga ni watu ambao hata hawasemagi. Yaani ni kitu natural tu. Kwa hiyo I think ni show tu nzuri inafanya watu wanyanyue mikono au wapige kelele au washangilie, umeona? Mimi kufanya tamasha sehemu fulani, nilikuwa na rap a cappella and then uwanja mzima ukaanza kupiga makofi na sijawaambia hata mtu mmoja apige makofi. Kwa hiyo inatokeaga tu sometimes.
Shughuli zetu. Kwa hiyo sio sawa, lakini msanii kumwambia mtu nyosha mikono.
Ni sawa kama unajisikia kusema mikono juu, ni sawa, sio kitu kibaya.
Sio swala rahisi la kuambia watu mikono na wanyosha. Kama unabisha tutakuita pale Mwanza wachane na kamera afu upande pale.
Na mpaka ukiona mtu anasema mikono juu na watu wakanyoosha, ujue watu wanampenda huyo mtu.
Uone kama mikono haijaa mitatu.
Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu kibaya, lakini mimi sijawahi kufanya na sio kitu ambacho napenda kufanya.
Na hasa wewe na kuonaga ukishaweka mikono yako hivi unasema wasanii wa Bongo wanasema sana mikono juu, wa Ulaya wafanye hivyo vitu. Fuatilia show hata za Jay-Z. Zipo mpaka nyimbo watu wanasema hands up. Ni vitu ambavyo sing for me. Jay-Z anafanya hivyo kwenye jukwaa na ni msanii mkubwa Na mahiri Beyonce.
Beyonce.
Hiyo ni art, umeelewa? Kwa hivyo usidanganye umma kwamba eti duniani kwa hivyo vitu havifanyiki, vinafanyika na sio kitu rahisi. Hiyo ni nguvu ya ushawishi. Kuna msanii anaweza akasimama akasema mikono juu akanyoosha uwanja mzima, na kuna msanii anaweza akasimama akasema mikono juu na mtu yote asinyooshe. Kwa hivyo burudani ina namna yake. Unaweza kuona wasanii mfano wa Singeli, kuna mtu anaweza akaamrisha mtu afate majani akafata akaleta. Lakini wewe unaweza ukapanda pale ukamwomba mtu hata akuletee kitambaa chako kwa pale asifanye. Kwa hivyo sio kitu rahisi, na watu wasione kama ni sehemu ya hii sehemu tunaofanya burudani ina vitu vyake, kama ambavyo pia nyinyi watangazaji wengine, wewe kuna maneno unayatumia sana, takwambia uyapunguze.
Kama ile aiwena
Of course inatumika sana South, inatumika hata South Africa inatumika sana.
naichapa sana wasanii.
Kwa hivyo ni kitu ambacho ni kama kanisani kuna maneno ambayo ukisema kwamba labda haleluya linatumika sana lisitumike itakuwa ni uongo.
Kila maneno ana mahala pake. Hiyo hayo wena ndio ingekuwa tunaenda kuizungumza kwenye sehemu ya kula, labda sio mahala pake, lakini kwenye jukwaa ndio sehemu inatumika. Yeah.
Asante sana jamani.